Lakini ukiitwa mzinifu unakasirika. Wewe ukikaa pale sifa zako ni uchawi tu, ukija ukiitwa mchawi unakasirika. Hamkuona mambo ya kuniteta, hamkuona mambo ya kunisema, ni mpaka hivyo bwana, mambo ya komedi. Mtume anasema wandhuru ma yujibu udhunaka, liangalie lile ambalo litalipendezesha sikio lako. Ayakula laka alqauma, wasije kukusema watu. Idha kumta min indihi, pindi utakapokuwa umeondoka mbele yao. Lakini si hivyo, Mtume pia akaweka tahadhari nyingine akasema, wandhuri ladhi takrahu, wandhuri ladhi takrahu, na uliangalie lile ambalo litachukiza sikio lako. Uangalie nini? Lile ambalo sikio likisikia linachukia. Au nimeruka?
Hujaruka.
Wandhuri ladhi, na uangalie lile ambalo takrahu, litalichukiza sikio lako. Kwa nini? Ayakula laka alqaumu, wasije kukusema watu. Maana yake wasije kukusema wewe watu wakazama, idha kuntu min indihim, pindi unapoondoka mbele yao wakawa wamepata sababu ya kuzungumza, kusema maneno. Tunasema litizame hilo. Ukiona linachukiza sikio lako kuja kusikia, basi fajitanibu, jiepushe nalo, silitoe, usieleze. Maana mwingine anaweza akaja kila akifika kwenye baraza analeta umbea fulani, bwana na kadha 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 kadha. Akija mwenyewe bwana fulani kasema kadha kadha kadha, wakasirika. Sasa wewe si umelileta hili, wakati unalileta ukujua kwamba tutayasema. Maana yake tusiposema tunafanya nini? Tunamsengenya, tunamteta, tutaingia kwenye dhima ya Mungu. Ndivyo. Lakini umesema sikio langu limesikia, akija mwenyewe bwana, tena nakusubiri nyote mmekaa wawili. Ai bwana, juzi alikuja swahibu wako hapa bwana akasema 1 2 3. Tusubiri naye kaondoka, tukawa tunamsengenya. Huyu bwana alituambia kuna 1 2 3, kama sifa hizo unazo bwana acha. Usipaniki kwa sababu uliyasema mwenyewe. Usikasirike, uliyasema mwenyewe, kwa sababu mfumo Mtume katuachia mzima. I'til ma'rufa wajtanibil munkar wanzur ma yujibu udhunaka. Sawa. An yakula laka alqaumu idha kumta min indihim faatihi. Basi kasema hivyo bwana, fanyeni yaliyo mema na mjiepushe na yenye kuchukiza, na liangalie lile ambalo litalifurahisha sikio lako. Kwa sababu gani? Ayakula lakal qaumu, wasije kukusema watu, idha kumta min indihim, pindi unapoondoka mbele yao. Faatihi, basi lilete, basi lifanye. Kama ukiondoka, hata watu wakikusema, sikio lako likisikia linapenda kusemwa katika hilo. Bwana yule asione kitu bwana, lazima akiseme cha haki. Ukifanya baya akija atakunanga tu, bwana umefanya 1 2 3, bwana jambo hilo usilifanye, siku nyingine tutagombana, tutatengana. Basi hata kama watu walikuwa na mambo ya ovyo ovyo, ukitokea wanayakata. Ndivyo.
Kwa Mtume ametufundisha mfumo wa kuishi na watu. Ndio ukisikia wa khaliqin nas bi khulqin hasan, na muishi na watu kwa tabia njema. Watu wanaishi namna hiyo. Kabla hujafanya jambo unaliangalia, sikio litafurahi nikisikia nasemwa kwa jambo hilo, ama sikio langu litachukia nikisikia nasemwa? Kama litafurahi lifanye, kama litachukia jiepushe nalo. Haya ndio mfumo wa maisha ya Muislamu, na utakuwa umefuata maneno ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama kinyume na hivyo, hakuna mafanikio. Wewe utakuwa kila siku mtu wa kupigana na watu, utakuwa kila siku mtu wa kuwekwa midomoni na watu. Na wallahi midomo mingine Mwenyezi Mungu anaitakabali, na wengine mawaliyullah. Unaweza ukatafuta aliyekuroga pia usimuone, kumbe kuna mdomo wa mcha Mungu ulisema juu ya tabia yako mbaya. Kuna watu kila siku usiku wanasimama wakimlilia Allah, dunia yao dunia wameiweka nyuma ya mgongo, maisha yao yako hivyo. Maisha haya alikuwa nayo mcha Mungu, tulikuwa nayo mwaka wa mwisho, anaitwa majina mbalimbali na watu wasiokuwa na akili. Maisha yake yote yalikuwa ni msikitini. Al-Allama Sheikh Aitar Mwenye Mvua, wakitoka asubuhi msikitini, mwenye kheri, akijifungia huko mpaka swala ya Isha, mpaka swala ya Isha, umuoni nje. Ukija akakuagiza kaniletee chakula, umeenda leta chakula, ukirudi yuko maktaba yake pale, anasoma vitabu analala, soma vitabu analala. Ikifika baada ya swala ya Isha anajikongoja, anarejea kwake. Sasa ile nenda rudi, hawamjui anafanya kazi gani, hawamjui anafanya shughuli gani, hawamjui yuko wapi. Vijana waka, mzee yuko serious saa zote yani. Mwisho wa siku hata daladala zilikuwa zinamuogopa. Akitoa pesa anasema mzee chuma ulete huyu. Mwisho nyingine zilikuwa zinamkimbia kwa itibari yake. Lakini ilikuwa kuna jambo la ajabu tu, kwa kusema wenyewe Makonda. Siku moja nilimuuliza konda mmoja, mbona wewe wenzio wanakukimbia huyu mzee hataki hata kusimamisha gari? Sema mzee huyu siku moja mimi nilimwambia kitu, alinijibu maneno haya, jina lako ni la Kiislamu, muogope Mungu wako, fanya takwa ya Mungu wako, sio kila umuonaye umseme vibaya. Kijana nakukanya, kama utaendelea basi inshallah endelea, na litakupata 1, 2, 3. Mimi nikayachukulia maneno ya yule mzee, kwa sababu wao walikuwa washamuita chuma ulete. Sasa akiingia yule mzee, bwana, mimi lako sitaki bwana, wataka uchukue na nyingine za huko mfukoni. Wewe mjini unafanya kazi gani wewe? Lakini wallahi hakasiriki. Maneno yake yalikuwa ni kumwambia, kama we ni Muislamu mche Mwenyezi Mungu na ufanye yaliyo mema. Yule bwana anakwambia siku ile anarudi kwake, ajali aliiota, ajali kaiota kitandani kwake, kwamba anamuota yule mzee wakati anamsema vile, anavuka barabara anagongwa na gari. Na kweli aliposema neno lile, anashuka tu kutaka kuita abiria avuke hivi, basi ile gari imekuja kumchukua.
Kaiota ndoto kule, anakwambia toka siku hiyo mzee yule nilikuwa nikimuona na mheshimu. Nilipotoka hospitali nilimtafuta kwenda kumuomba radhi, basi sikumpita tena mzee. Ndio nikamwambia mzee, yeye akitoka hapa mwamwacha wapi? Hakika ameingia msikitini mwenye kheri. Muda wowote ukimtaka utamkuta, na ukimkuta humkuti kwamba labda kakaa anapiga story. Ana Qur'an, ana vitabu, ana twalibu. Nenda fanya research yako ya kumfuatilia. Sasa muonekano wako usikufanye ukawa watu wanaondoka wanakusema. Ukiishi na watu uishi kwa tabia njema, sio hata umekufa mtu asema alhamdulillah, bora Mungu alivyomchukua yule, kwa sababu wanakerekwa na kero zako. Haya si maisha. Fuata mfumo wa Mtume katika hadithi ya pili, ijtil ma'ruf, sawa, wajtanibil munkar wandhur ma yu'jibu udhunaka an yaqula laka alqaum idha kunta min indihim faati wandhur alladhi takra'u, na angalia lile ambalo linachukiza sikio lako, an yaqula laka alqaum, wasije kukusema watu wewe, idha kunta min indihim, pindi unapoondoka mbele yao, fajitanibu, jiepushe nao. Ukiwa hivyo utapata kheri za Allah na utaishi kwa amani. Rawahu Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kutoka katika mlango wa fi adabi, wakati anazungumza mambo ya adabu, mlango Sahihi al-Bukhari, katika mlango wa adabu utakutana na hadithi hiyo. Ile ukifungua tu Riadha katika babu al-ikhlas ya hadithi ya kwanza utakutana nayo, babu al-ikhlas wa idharu niyat. Moja kumhifadhia Mungu dini yake ni wewe kuishi katika mfumo huu. Umeelewana? Alhadithu thalith, ittaqil maharim, ittaqil maharima takunu a'bada an-nas warda bima kasama Allahu laka takunu a'na an-nas wa ahsin ila jarika takun mu'mina wa ahibba linnas ma tuhibbu linafsika takunu muslima wala tukthiru dhihaka fa inna kathrata dhihaki tamutu alqalbi. Maneno ya Mtume salawatullahi wasallam. Haya ni maisha Mtume anatufundisha namna gani ya kutengamana na watu, namna gani ya kukaa na watu, namna gani ya Uislamu. Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, ujue ni imani ni ipi. Ya ayyuhal muslimun, ujue Uislamu ni upi. Sawa? Sasa Mtume anatufundisha ittaqil maharima, ogopeni yaliyoharamishwa. Ittaqil maharima, ogopeni yaliyoharamishwa. Takunu a'bada nnas, utakuwa mwenye kuabudu zaidi kwa watu. Utakuwa wewe ni nani? A'bada nnas, mwenye kuabudu zaidi kwa watu. Kwa sababu gani? Unaogopa yale mambo yaliyoharamishwa kwa Allah. Allah haya kayakataza, basi na wewe ndio unaepukana nayo. Sio unaswali mzinifu, unaswali mtoa riba, unaswali msengenyaji, unaswali mfitinishaji, wewe bado huyu mwenye kuabudu kwa watu. Kwa sababu gani? Hujayaogopa ambayo yameharamishwa na Allah. Sasa Mtume anakwambia ittaqil maharima, ogopeni Haramishwa yaliyo ya haramu. Kwa sababu gani? Takunu a'bada nnas, utakuwa mwenye kuabudu zaidi kwa watu. Waradha bima kasama Allahu, waradha bima kasama Allahu, na ridhia kwa kile ambacho amekugaia Mwenyezi Mungu. Waradha bima kasama Allahu, na ridhia kwa kile ambacho amekugaia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ridhia, ridhika na kile ambacho Mungu amekugaia, ridhika na kile ambacho Mungu amekukadiria. Ukiwa hivyo, maana yake ni nini? Takunu a'na nnasa, utakuwa tajiri zaidi kwa watu, utakuwa tajiri zaidi kwa watu. Maanake hutokuwa na tamaa tamaa ya mambo ya watu, hutokuwa na tamaa na kile unachokiona kwa mtu, kwa sababu umeshafanya nini? Umeridhika na nini? Na kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekujalia wewe. Ndio Mtume anasema waradha bima kasama Allahu laka, naridhika na kile ambacho amekugaia Mwenyezi Mungu wewe. Kidogo ndo chako, umekosa ndo Mungu kakadiria, umepata kingi Mungu kakukadiria. We kila utakachokipata kwako wewe unafanya nini? Unaridhika, sema alhamdulillah. Watu wakutafute, mbona huyu ashikwi na shida? Mbona huyu hana njaa? Sio, yaani mtu afanye kukutafuta wewe anakusachi. Na wallahi ukiishi katika njia hiyo, inawezekana wewe katika kila michango ukawa kwanza kutoa. Mungu fundi bwana. Mungu wallahi, Mungu fundi. Wewe si umekaa kwenye huko kwenye familia na watu hawakusemi, umekaa kwenye majirani na watu kila wakikuangalia wewe huendi wala huliziki. Sababu gani? Umekunywa uji wewe mwenyewe, umekunywa maji wewe mwenyewe kivyako vyako. Maana yake umeridhika na kile alichokukadiria Allah tabaraka wa taala. Watu watakutafuta. Kibaya zaidi, mtu akija ana shida pia, saa nyingine ndio chakula chenyewe kisani chenyewe ni hicho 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 hicho. Pengine umeenda kununua kwa mama ntilie, ndio ugawana nao, uguse tonge moja moja, mpitishe siku. Lakini ukiwa mwenye kuridhika, akitokea mtu ana haja wakitoa hicho, mwenye kuridhika hicho bwana, kwake si shida kukupa, anabaki anakuambia insha Allah, Allah qadir alai, kile haikuwa riziki yetu, ndio maana akatokea yule, kapita nyumba ngapi huko. Jua mtu huyo anaridhika na kile anachomgaia Allah tabaraka wa taala. Lakini ukiona wewe odi, hebu hicho chakula kifiche kwa Mungu, na akashaanza muda kula kula, ndio yeye odi. Wewe hujaridhika, Mungu amekujaribu na wewe umejaribika. Na Mungu kashahidi, wala nablu annakum bishai'in min alkhawfi waljui. Mungu anaahidi nitakujaribuni nyinyi kwa lazima. Kwa nini? Kwa lazima. Haya majaribu ya Mungu ni yapi? Minal khawf. Kitu cha kwanza minal khawf, takujaribuni na hofu. Ukaona sasa chakula hichi kikija, si hapa tutapata wapi kingine? Hawa watu wengine bwana, nikazoea nyumba hii tu bwana. Waljui, na njaa, maana yake chakula chenyewe ndio hicho hicho, sahani yenyewe ndio hiyo hiyo, na ikatokea mgeni hapo hapo. Na wallahi ukiwa mwenye kuridhika, nyumba yako haikatiki wageni na riziki haikatiki. Si wengine tunapitia huko, Na tunapitia, tunayakini na tunasadikisha. Naweza nikaamka sina hata shilingi 10, nikawaacha wa vijana, nikatoka nyumbani, hata mke wangu simpa, napigiwa simu naambiwa, bwana, mimi nimeshafika, niko Ubungo, lakini nikitoka huku nafikia kwako. Pale pale kichwa kinafanya kudata ta. Sasa huyu amekuja, ya Rabbi, si aibu hii Mungu, hebu nistiri basi. Wallahi Mungu anakustiri kweli. Uko unakwenda zako, kichwa kishapata moto, unaweza kusikia she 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 she, ukasimama. Vipi bwana shehe? Salama bwana. Za siku nyingi bwana. Mungu ujue kashamleta wewe, si umemuomba kustiri? Salama bwana. Haya bwana, hiyo hapo. Utanunua soda hapo njiani, anakwambia utaweka vocha. Kakukunjia, ukija kukunjua saa nyingine 15, sema do. Alhamdulillah, ngoja kwanza safari yangu kule sende nirudi nyumbani. Bwana, unajua kuna mgeni anakuja huko njiani, kwa hiyo mfanya maarifa. Haya, wakati tunakwenda kusoma pale Kigogo, nilikuwa nakatiza kwa miguu saa nyingine. Naenda Kigogo kusoma kwa miguu. Sura imeumbwa na aibu siku moja, sasa naenda kwa miguu, ndo sina shilingi 10. Shakatiza zangu mpaka niko kwa Kibile pale msikitini pale. Na uvuka msikiti nasikia pipa, shehe vipi bwana, mbona uko kwa mguu unaenda wapi bwana? Naona aibu kumwambia nenda darasani, naambia bwana nimekatiza hapa hapa, kuna mtu nataka nimuone hapa, alafu niendelee na safari yangu. Basi twende shekhe. Wewe nenda tu, mimi nafika hapo. Twende shekhe. Sasa huyu nikimwambia sasa tena nitangaza huyu, mimi natembea kwa miguu na mwenyewe najistiri na aibu yangu, napita vichochoroni. Nasema Mungu wewe. Nikapanda. Nashafika mpaka pale, ananiambia ngomba mimi nitakusubiri bwana, tafuta kuni nyumbani unapokwenda nitakupeleka. Umesema nyumba ile. Ukicheka, shekhe sema unakwenda wapi? Mimi nimejitolea nikupeleke. Sasa siku akaona, bwana wewe kaenda kusema nenda, usikwenda kusema basi. Ikabidi niseme ukweli wangu bwana. Kama mimi nenda zangu darasani bwana. Wapi? Kigogo. Sasa shekhe bwana kusema moja na kuna. Hebu twende. Mpaka Kigogo. Basi niache hapa, sema wewe shekhe uende, mimi nataka mpaka nikufikishe darasani. Mungu atanilipa na mimi. Pengine nikatoka hapa nikaenda pakia abiria wengi. Kumbe Mungu kamleta huko nyumbani kwenyewe, nimetoka sijaacha shilingi 10. Mpaka nafika pale nakutana na wenzangu kina Sheikh Almasi, Ustaz Karimu, kina Katani, tunashuka tunasalimiana. Asema sasa hapa nina hakika umefika kweli. Hapa sasa umefika darasani. Yule bwana anaingia mfukoni, asema mimi shekhe nakujua wewe unasema na njaa yako. Najua wewe hata nauli huna. Kwa sasa usije kutoka darasani ukapata tena tabu. Anaingia mfukoni anipa 30,000 yule bwana. Sema du, bwana siembe nime dodo naliokota katikati ya soko la Kariakoo. Kama bwana, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, akuzidishie, akufungulie. Yule bwana akafanya uradi wake kila siku asubuhi, kashajua kumbe muda huu shekhe ndo anatoka. Basi anakuja kupaki pikipiki yake pale, akimaliza kuswali tu anaipaki. Jua ujamaa atatoka hapa. Ukitoka kwambia shekhe twende. Wallahi Mungu naye akamfungulia. Alinipeleka kiasi cha miezi 3 yule bwana. Naye kamjia bahati hapa, akapata kazi ile, akaenda zake nje. Pata kazi ya ubalozini pale. Kwa na kijana mmoja mwanafunzi anampeleka shule na kumrudisha. Kwenda Kwa gari anampeleka anamrudisha. Kaenda hivyo hivyo kazi kazi hiyo, mara yule bwana akampenda, akahamishwa hapa naye kaondoka naye. Kafika huko kamfanyia mipango, anaendesha huko huko sasa maisha yake. Lakini ilikuwa ni nini? Kheri ile. Ndio maisha yanavyokuwa. Utajiri uko ndani ya nafsi, shekhe, usiitangaze aibu yako. Si tunaelewana? Ndio Mtume anasema waradha bima kasama Allahu laka, ridhia kile ambacho amekugaia Mwenyezi Mungu wewe. Maana yake nini? Takunu a'na nasa, utakuwa tajiri zaidi kwa watu. Ni wenyewe mashahidi mpo, na watu hata nikiwaambia sina hela sitawakubali, nagombana nao. Tena mtu afanya kukuapia kwa Mungu, bwana nyinyi mashehe bwana hamtaki, sina, lakini akija fulani nampa, wakati huo akija ninayo. Basi majibu yako mepesi tu, afu alani hatukuonei aibu, tunakwambia kwa sababu ndio ukweli wenyewe. Nishanuniwa sana hivyo. Haya ndio maisha yanavyokuwa. Yule haridhiki, lakini mwenye kuridhika, hata mtu akimwambia sina, anajua huyu anakosa, hata awe tajiri harudi mara mbili, na wala hamkasiriki. Hapo lazima upate utajiri ndani ya nafsi. Ndio Mtume anasema a'na nasa, utakuwa tajiri zaidi kwa watu. Tunaelewana? Wa ahsinu ila jarika, na mfanyie wema jirani yako. Wa ahsin ila jarika, si ndio? Sijaruka. Wa ahsin ila jarika, na mfanyie wema jirani yako. Maana yake mtendee wema jirani. Takun mu'mina, utakuwa mu'min. Yule man amana billahi, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, huyo man amana, huyo mwenye kuamini hawi mpaka awe anatenda mema kwa majirani zake. Sio una shida wewe, jirani yako ana njaa, jirani yako anaumwa, unamwombea afya. Sio maisha tunayoishi. Ndio mwacha Mtume. Mtume anasema wa ahsin ila jarika, na mfanyie wema jirani yako. Takun mu'mina, utakuwa ni mu'mini. Utakuwa nani? Mu'min, ukitenda wema. Wa ahibba linnas, na uwapendelee watu. Wa ahibba linnas, na uwapendelee watu. Ma tuhibbu linafsika, lile unalolipenda katika nafsi yako. Jambo unalipenda ndani ya nafsi ndio lipendelee limfike mwenzio. Sio muombe mwenzio njaa, si ndio? Mna maneno adui yako muombe njaa. Wa ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, na wapendelee watu lile ambalo unalipenda ndani ya nafsi yako. Takun musliman, utakuwa Muislamu. Muislamu bwana ni mwenye kupenda watu. Huyo ndio Muislamu. Muislamu amchukii mtu. Iqtiqadat alislam si kuchukia. Muislamu anaendana na chakula cha moyo. Alqalbu ahabu, moyo wenye kupenda. Ataamuhu, chakula chake. Husnul khalqi, moyo wenye kupenda ndio umbile la mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa na moyo wenye kupenda, na moyo huu haupendi mambo ya ovyo ovyo. Chakula chake sio kibaya kibaya, kama wewe ulivyokuwa upendi kula vibaya.
Ukiona chakula kinatoa harufu, si unakikataa? Mbona usemi mimi sichagui napeleka tu? Sababu moyo wako haukubali kula. Lakini kikiwa chenye kuvutia na kunukia na kung'ara, biriani, kuku, yai, viazi, yai, hapa leo msosi upo hapa. Hapo na macho yanakutoka, kija mtu anataka kutia tonge tu anakumalizia. Unaweza ukamshika mkono, babu wewe chakula chenye hichi kidogo tu. Kwa nini? Kwa sababu moyo umefanya nini? Umependa. Ndio chakula chake, husnul khalqi, tabia nzuri ndio chakula cha moyo. Sasa na wewe ili upate hicho chakula cha moyo ni lazima uwe unawapendelea wenzio yale mazuri, usiwapendelee wenzio mabaya, uwapendelee mazuri. Ndio Mtume anasema wa ahibba linnas ma tuhibbu linafsika takunu musliman, utakuwa Muislamu. Na ndio utaingia katika ile aya ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mungu anakutaka cha kwanza taqullah, mche yeye. Ndio maana kaanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Na ili uamini basi lazima uwe na mwenye kutenda wema kwa jirani yako. Angalia Uislamu unavyofundisha imani. Imani ni kuwa na wema juu ya jirani yako, kumjua amekula, ameamkaje, yukoje, anaishi vipi sasa hivi, hali yake ikoje, leo kaamka vizuri au kaamka vibaya, watoto wake wamekwenda shule au hawajakwenda shule. Na wallahi kuna wengine uwezo wa kufanya hivyo wanao. Jirani yake mtoto anakwama kwenda shule kwa sababu ya hela shilingi 1000, yuko razi atoke hapo akamnunulie mtu sigara au kahawa au akaitoe kwenye mpira kuliko kumpa yule jirani yake akaenda mtoto wake shule. Ndio tunavyoishi hivyo. Huu sio alafu asema mimi nina imani bwana, mimi muumini mimi. Mimi amana billahi imana wa ihtisaba. Wewe maana nini bwana ihtisaba bwana kutania? Mtania Mungu hivi hivi. Amcheza shere Mungu bwana. Imana wa ihtisaba wa ihsana jarak, ni kumtendea wema nani? Jirani yako. Hiyo hela ya kahawa leo ikukose, mpe ndugu yako aende watoto wake wale wapate kula. Hiyo mpira uache kausikilize kwenye redio yako nyumbani. Kama una pia uliza matokeo kwa wenzio, bwana ngapi huko? Mpe jirani yako, simwache na njaa, utakuwa nani? Muumini. Na wapendelee watu lile ambalo unalipenda wewe katika nafsi yako, ndio utakuwa Muislamu. Sababu Muislamu ni lazima awapendelee wenzake. Na Muislamu thabiti ni yule ambaye kwamba wamesalimika Waislamu wenzie kutokana na ulimi wake na mkono wake, wamepata amani. Na alivyosema Mtume, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Haipatikani hivi hivi shekhe. Takwa, imani ziwepo, zifungamane. Sawa? Kwa hiyo wa ahibba linnas ma tuhibbu linafsika takunu musliman, wapendelee watu lile unalolipenda katika nafsi yako, utakuwa Muislamu. Wala tukthiru dhahika, wala tukthiru dhahika, wala usifanye kwingi kucheka. Maana yake Mtume anatukataza kucheka sana, kucheka cheka ovyo, cheka cheka sana ndio nini sasa? Angalia Mtume anasema wala tukthiru dhahika, wala usifanye kwingi kucheka, usifanye kucheka cheka sana, kwa sababu huko kucheka sana ndio kunakoleta ubaya. Ndio akasema Mtume, fa inna kathrata Inna kasrata dhahiki, si ndio? Fa inna kasrata dhahiki, kwani hakika kule kucheka sana, tumitul qalbi, kuna uua moyo, moyo unakufa, kuingia katika imani, kuingia katika Uislamu. Wewe ukapenda penda vichekesho, mara umeangalia picha sinema hizi, mara umeangalia hizi, hapana, sipende sana. Alfurahatu ma qalilun, furaha ni ile iliyokuwa chache. Wataksiru bil mahabbati, na kuwa kwingi kwenye kupendana. Watazadu lhidayat, na kuzidisha kutoa zawadi. Fa innahu ahabba bilislam, na utakuwa ni mwenye mapenzi juu ya Uislamu. Sisi twafanya maana yake, wewe ukipenda kucheka cheka, hata mwenzio akipata tatizo wewe utamcheka, apiga mwereka wewe wa kwanza kucheka. Umekwenda sehemu mmeambiwa mnasaidiwa, umepata imeishia kwako, wewe mcheka mwenzio. Si ndio tabia zetu? Tena itakuwa kicheko mpaka unafika, na ndio itakuwa simango kwa kila mtu. Mtume anatukataza, sio maisha ya Uislamu, sio maisha ya Uislamu. Tunaelewana? Kwa hiyo Mtume anatukataza wala tuksiru dhihak, asema wala tuksiru dhahikan, wala usifanye kwingi kucheka. Kwa nini? Fa inna kasrata dhahiki, kwani hakika kufanya kwingi kucheka, tumitul qalbi, kuna uwa moyo, moyo unakufa na vitu vitatu. Hata kuikosa Ijumaa, Ijumaa kukosa kuswali Ijumaa, ukikosa Ijumaa moja moyo unapiga doa jeusi. Unapiga nini? Doa jeusi. Ukiikosa Ijumaa ya pili unapiga nusu moyo wa weusi. Ukiikosa Ijumaa ya tatu moyo wote unakuwa mweusi. Fakun tamitu, unakuwa ni wenye kufa. Mwenyewe wajiona uko hai, kumbe ushakufa. Moyo ushakufa wewe kwa binadamu. Wewe utaliona kila baya kwako utaliona zuri, na kila zuri utaliona baya. Tupunguze sana kucheka cheka, tujipunguze, tujiepushe na yaliyoharamishwa, tuyaogope kabisa. Maana yake ukiyaogopa unayaacha, si ndivyo? Kama hujayaogopa utaendea. Mwenyezi Mungu atuafikishe kuyaondoka maudhi, tuondoke yanayomchukiza Mwenyezi Mungu na tuyaendee yenye kumfurahisha Allah. Tutasimamia hapo kwenye upande wa hadithi. Hadithi hizi ni ndefu, kwa tutachukua tatu tatu ili tuingie katika somo la adabu. Kwa hiyo inshallah kwa sasa tutaingia katika kipande cha adabu. Arrahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumaliza darsa ya hadith kipande chake, sasa tunaingia katika sehemu ya pili ya adabu, na tulisoma adabu ya kwanza ya kuwatii wazazi, tukaja tukasoma adabu ya kuwatii walimu, kisha tukasoma adabu ya chuo ama madarasa, Allah atuwafikishe kuweza kumaliza. Tunaingia katika adabu tariqi, adabu za njia, adabu za njiani. Ndio uone kwamba moja ya sifa ya ukiwa Muislamu una neema. Ukiwa Muislamu una neema. Maana yake hata kule kupita, kutembea pia kuna mafundisho katika Uislamu. Ndio anasema litariki adabun, litariki adabun, njia ina adabu nyingi, njia zina adabu nyingi. Kule kutembea, litariki, njiani kule, adabun, kuna adabu nyingi. Yanbaghi lishakhsi, yanbaghi lishakhsi, kunatakikana kwa mtu muraatuha, kuzichunga adabu hizo. Kunatakikana kwa mtu muraatuha, kuzichunga adabu hizo. Lazima uzichunge. Kwa sababu nini kuzichunga? Maana yake kuziendea kwa nidhamu, kwa sheria na kwa utaratibu aliotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema jambo la kwanza, anyasira biadabi, anyasira biadabi, kwenda kwa adabu. Maana yake pia kutembea sio unatembea ardhi kama umeiweka. Maana vijana sasa hivi adabu ya kutembea hamna. Suruali akishaishusha chini ya makalio, katanua kwapa, basi yeye dunia yote anatamba nayo kama afi. Ndivyo eh? Sasa kule kwenda kwenyewe kuna nidhamu ya kwenda jamani. Mtume anataka anyasira biadabi, kwenda kwa adabu. Moja, biduni ajilatan, biduni ajilatan, kinyume na kuhamahama, kule tunapenda kusema kukengeuka, wala hadhabi, wala kugeuka geuka. Sio unakwenda mara umevuka kwa kulia, mara unakwenda umevuka kwa kushoto. Utulii bwana, barabara nzima. Na mara kuna mwingine akatembea njia yenyewe ndogo, basi hapo yuko kati, yuko pembeni, yuko huku, haeleweki upande gani. Mara kaenda akageuka nyuma, mara kaenda, basi ili mradi vurugu tu umo barabarani. Mwenyewe atembea kama anaruka vilima vile. Ndio swaga mnahitaji, si ndio swaga hizo? Au mnahitaji vijana swaga hizo? Sharul baria sharobaro. Sasa Mtume anasema ayasira biadabi biduni ajilati, kwenda kwa adabu, kinyume na kukengeuka kengeuka, maanake kuhamahama, kushoto kulia, katikati, hujulikani wewe unaendaje. Mimi nasemaga wale watu wa tablighi wale wananifurahishaga sana, wale wanamfuata Mtume haswa. Kenda wanapita upande wao mmoja, wawili wawili, hawaizibi njia wale. Na wale wakisimama mbele nao wamesimama nyuma, hawaendi. Yaani wale ndio wanaenda mwendo wa ngamia haswa wa kiadabu. Lakini sisi tukiwa watano tutaka njia nzima watano tumeiziba. Yaani hata yule mtu akitaka kupishana na wewe, mwanza kwenda upande hivi kama magegereka. Ndio adabu zetu tunazotembea njiani humu. Na Uislamu una utaratibu shekhe. Unaelewana? Kwa hiyo anyasira biadabi biduni ajilatin, kwenda kwa adabu Kinyume na kukengeuka kengeuka, wala hadabi, wala kugeuka geuka. Wa an yamshi fi jihatin wahida, wa an yamshi fi jihatin wahidati, na kupita katika upande mmoja. Manake nakwenda katika upande mmoja, kama kulia kulia, kama kushoto kushoto. Sio unaenda kulia kushoto, kulia kushoto, kulia kushoto, mara ndo umevuka umerudi, umevuka umerudi, yaani ndio unakwenda hivyo. Hizo sio adabu za kwenda. Nyooka, kupita upande mmoja, sawa. Wala yukthiru liltifati, wala yukthiru liltifata, na wala asifanye kwingi kugeuka geuka, yaminan wa yasira, mara kageuka kulia mara kushoto. Adabu ya kwenda, wala yukthiru iltifata, wala asifanye kwingi kule kugeuka geuka, yaminan wa yasira, kageuka kulia mara kushoto, mara yuko kulia mara kushoto, anakwenda shingo yenyewe. Oh, watembeaji wenyewe wa vijana, akipita mwanamke shingo inageuka, akipita kushoto ni kwake anageuka tena, yaani mpaka mtu anajikwaa. Wakiwa wawili watatu utasikia, bwana angalia upande wa kulia, lile duka umeliona lile. Sio kwamba duka labda anaonyesha maduka, huyo ni mwanamke. Ukiwakuta wazee nao wana yao, wana selection yao, nao wana maneno yao. Na utasikia bwana, umeona ile plate number gari ile, hiyo gari iliyopita plate number yake umeionaje? Sheikh, usizani hiyo gari kweli iliyopita. Au bwana, umeiona pikipiki iliyopita? Yaani kile kitakachokutana na yule mwanamke ndio kinafananishwa. Umeiona ile plate number ile, basi jua huko anaangaliwa mwanamke. Basi huyo mtu hata kama anakwenda anazunguka, akifanya ndio anaangalia ile plate number. Sasa Mtume anatukataza, wala yukthiru liltifata, wala msifanye kwingi kugeuka, yaminan wa yasiran, kulia na kushoto, wa waraa, na nyuma. Tunaelewana? Maanake kwenda utakiwa uangalie wapi? Mbele. Iwe ni dharura kugeuka, umeitwa, umegeuka, nani ameniita, unasimama. Tunaeleweka? Sawa. Wala yaakul, wala kula, au yashraba, au kunywa, wa huwa yamshi, hali ya kuwa unakwenda. Wala yaakul au yashrab wa huwa yamshi, wala usile au kunywa huku unakwenda. Sisi hatuli na kunywa, tukashika chupa yake ya juisi koko, anayo kushoto chupa ya juisi, kulia na kama ni keki anatafuna, anakwenda wasiwasi sana, alafu Muislamu na haraka ya nini shekhe? Kaa tuama chini, kula, maliza, inuka, nenda.
Wewe umesema hatuna maji saa ingine.
Sio jambo zuri.
Eh?
Kula ni starehe jamani, kula ni starehe. Kama starehe, mbona wewe ifanya adhabu? Kwa hiyo anasema wala yaakulu au yashrab wa huwa yamshi, asile wala kunywa hali ya kuwa anakwenda. Uislamu unakukataza. Adabu nyingine, wa idha raa hayawana, wa idha raa hayawana, na pindi utakapowaona wanyama, pindi utakapowaona wanyama, fala yuudhihi, usiwaudhi. Fala yuudhihi, usiwaudhi. Unaweza ukaenda pia ukimwona mbuzi ukamtia teke.
Ukimwona pia ukamtia teke, haya atakuwa huyo paka. Pia ukiona paka tafuta jiwe umpige, ukiona mbwa urushie mawe. Na mpaka wanyama wanakwenda wanakukariri, wakikuona sema yule adui yetu, yule anakuja yule. Na tabia hiyo anayo sana mbwa. Mbwa kila ukipita umeokota kitu umemrushia, umeokota kitu umemrushia, wewe akikuona kule anaanza kubweka kwanza, na ukifika pale atamani akurukie, sababu ajua adui yangu time yoyote wataokota jiwe atanipiga. Mtume anasema ukiwaona wanyama usifanye nini? Usiwaudhi. Ndio Uislamu na ndio adabu ya kutembea njiani. Wa idha raa hayawana, na utakapowaona wanyama, fala yuudhihi, usiwaudhi. Na jambo jingine, wa idha raa a'ma, na pindi utakapowaona vipofu. Wa idha raa a'ma, pindi utakapowaona vipofu, falyakhudhu biyadihi, chukue kwa mkono wako. Falyakhudh biyadihi, mchukue kwa mkono wako. Ona mwenzio anahangaika, anapapasa papasa kwenda, wewe sio mtie kikumbo tu, alafu wewe enda huko huko. Sasa alipoelekea yeye ndio unapokwenda wewe pale. Bwana, salamu alaykum bwana, vipi hali, salama bwana. Bwana unaelekea wapi bwana? Ah, mimi nafika hapo bwana, mimi naenda koma koma, shike kokote, nenda naye sasa taratibu, unajichumia sababu zako kila hatua pale taratibu. Ukwenda umefika koma koma, wamwona mwenzio anaelekea huko, Sheikh Samani bwana, bwana unaenda unafika hapo mbele bwana, mwache msindikize bwana, kabisa mwenzio naye kijiti, anamkamata naye anakwenda naye. Wewe utakuwa umetenda kheri kubwa sana, umejichumia thawabu nyingi sana. Lakini sisi tuwafanye hatuwakwepi, eh? Unamkwepa kabisa ni saa nyingine pia bakora yenyewe unaikwaa. Wewe bwana nini bwana, utulii nyumbani tu mwenyewe uoni. Wewe mbona ukukaa nyumbani? Eh? Waona mwenzio akae nyumbani atulie, mbona ukukaa? Sisi tunaelewana. Kwa hiyo wa idha raa a'ma, na pindi utakapomwona kipofu, falyakhudhu biyadihi, mchukue kwa mkono wake. Wa idha raa shakhsan, adabu nyingine, na utakapowaona watu, sallama alaihi, sallama alaihi, wasalimie juu yao. Wahayahu, na uamkie, wasafahahu, na uwape mkono. Wa idha raa shakhsan, na pindi utakapowaona watu, fasallama alaihi, wasalimie juu yao, wahayahu, na uamkie, wasafahahu, na uwape mkono. Adabu ya mwisho asema waliyahdhar, na ujihadhari, kulla hadhari, na kila chenye kujihadhari. Waliyahdhar, na ujihadhari, kulla hadhari, na kila chenye kujihadhari, min an yabula, kutokana na kukojoa, fi tariqi, katika njia. Min an yabula, kutokana na kukojoa, fi tariqi, katika njia. Sio kila sehemu utajibaza ukojoe tu. Hata kule kukojoa pia tunatakiwa tujifiche kwenye kukidhi haja, eh? Mtume ametufundisha biliktimai, kwa kujificha. Nenda mbali, utasisikia harufu yako wala sisikie kinachotoka. Lakini sisi tunataka ukisha tu mikojo katika njia, tu anapita mikojo inanuka kwa ujinga tu uliokuwa na wewe. Akaendelea kusema wa khasatan Haswa haswa, maana yake mtu akujihadhari haswa, asema wa haswatan, haswa haswa, idha kana hamila kutubil madarasat, idha kana hamila kutubil madarasat, utakapokuwa umebeba vitabu vya madarasa. Haswa ukibeba nini? Vitabu vya madarasa. Kwa nini? Vina maneno ya Mwenyezi Mungu, pengine umebeba Qur'ani, pengine umebeba maneno ya Mtume, hadithi, alafu wakojoe na una udhu, unabeba vitabu. Pana, sio Muislamu. Muislamu ana utaratibu, atakukojoa akojoi kama mnyama akasimama, takiwa achutame. Hizo cheche za mkojo unazozidharau wewe, kusafishwa kwake ni kwenye shimo la moto. Hata kama mizani yako inasoma iko sawa kwenda peponi, lakini lazima ukaoshwe cheche zile. Sasa lazima tujihadhari sana na kukojoa katika njia. Tumeelewana? Wallahu waliyu tawfiq. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuzingatia adabu za kwenda. Tutakuja kuzisoma kwa upana zaidi, lakini tunaambiana kwa ufupi na maelezo mafupi yaliyonyooka. Lakini kila tunaposoma hadithi tutayagusa haya. Tunaelewana? Na hadithi ziko, tunasoma hadithi za adabu, kwa hiyo tutazigusa sana hizi taratibu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuendea mema. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna bi nuril fahm waftah.